Sababu nyingine inayopelekea moyo kufa ni kucheka kwa wingi. Kucheka kwa wingi. Alhadith akhrajahu al-Imam Ahmad bin Hanbal ibn Hanbal fi musnadihi bi isnad sahih عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تكثروا الضحك فإنه يميت القلب ويذهب بنور الوجه. Msikithirishe kucheka, msicheke kwa wingi, kwa sababu kicheko kwa wingi kinaua moyo. Maneno haya ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kicheko kwa wingi kinaua moyo, wayudhhibu binuri alwajh, na inaondoa nuru ya uso. Uso huwa una nuru. Sasa mwanadamu akianza kujichekea chekea kwa wingi kila saa, yeye ni kucheka tu. Tena kile kicheko kile cha dhihaka, cha stihizai, kinaitwa kwa lugha ya Kiarabu qahqaha, kicheko cha sauti. Msifahamu katika hadithi hii kwamba haifai kucheka, la. Hata nabii sallallahu alayhi wasallam kana yadhhak. Katika hadithi utaziona inasema hatta badat nawajidhu, anacheka mpaka meno yake ndani yanaonekana fi baadhi alahyan, lakini ghaliban kana yadhhak, la kana yabtasim. Soma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthar alahyan kana alayhi salatu wasalam mubtasiman, lakini ikitokea sababu ya kucheka kana yadhhak alayhi salatu wasalam. Lakini sasa hapa Mtume alayhi salam azungumzia wale wanadamu ambao yeye kazi ni kucheka tu, kila jambo la dhihaka, cheka. Kuna mambo mengine paka ambayo ni ya serious, mambo ambayo fiha jiddia jid, yeye acheka kwa ha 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 mpaka mwisho watu wastajabu, huyu vipi jamaa akili zake mzima huyu au punguani, ايش فيها خبل هذا ولا كيف اهبل ايش فيه؟ لا، هذا ليس باهبل، hajakuwa ahbal. السبب هو أن قلبه قد مات كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. Moyo hufa kwa kucheka kwingi.